Zaidi ya mayatima 600 wa jimbo la Chumbuni wamepatiwa msaada wa vyakula na fedha taslim na mbunge wa jimbo hilo Ussi Salum Pondeza kwa ajili ya sikukuu ya Idil Fitri inayotarajiwa hivi karibuni. Akizungumza katika zoezi la ugawaji wa msaada huo, mbunge huyo anawataka wananchi wa jimbo hilo kushirikiana kikamilifu ili kuijenga Chumbuni yenye upendo, mshikamano na kuhurumiana.
Niliwaambia wakati mwanzo tunaonana na watu wenye hali ngumu, niliwaambia kama na miadi ya kuonana na watu 1760. Sijui kama mnakumbuka. Tuna wakati tunaonana nilikuwa nimeshaonana na watu 870. Kwa nimeonana na watu 870. Hapa katikati na mambo mengine, wengine wamepita hawamo kwenye hesabu, lakini hawa 660, lakini ukichanganya na watu karibu 100, watu 30 ambao nimekutana nao leo. Kwa hivyo nitakuwa tayari nimeshakutana na watu 1918 nikiacha leo. Na hii itakuwa 1700, lakini kesho inshallah nyinyi na wale wenzetu tuambie, tuna mpango wa kuwakuta watu sasa wa chama, tunaingia sasa kazini, watu wa chama zaidi ya 350 tutawaona nao kwa ajili ya sikukuu kama tunavyofanya kwa hawa mayatima wenzetu. Kwa hiyo ningependa niwaombe na niseme neno moja tu kubwa ambalo mimi nahisi kwangu mimi kubwa ndani ya nafsi yangu. Neno langu kubwa ambalo nahisi kubwa ndani ya nafsi yangu, nipende niwaombe wana Chumbuni, lakini na Waislamu wote, tupende kushirikiana, tuwe na mashirikiano ya ukweli, yasiwe yale ya uongo. Rohoni hapa usoni mtu anaonekana tuko pamoja, tunashirikiana, akimaliza mlango tu anafanya yale mengine, haisaidii kitu. Umoja ndo kila kitu jamani. Tukishirikiana, mi naamini mambo mengi sana tutayaweza kuyafanya, na ndivyo Mwenyezi Mungu anapenda, yani watu wawe wamoja. Lakini mambo ya kugawana huyu huku huyu huku sio jambo zuri. Yote kwa yote, ninachotaka kusisitiza ni umoja ndani ya jimbo letu, lakini si ndani ya jimbo tu, hata katika Uislamu wetu tukiendeleza kwa umoja wetu, basi mi naamini mambo mengi yatakaa sawa. Kwa sababu ya muda, nisichukue muda sana, malengo tumeshayasema, na uzuri wa shughuli yetu hii inakuwa kama ipo kiserikali zaidi. Umeona hapa wote masheha, jimbo letu lina masheha, lina shehia 6. Kwa hiyo hapa masheha hawa wote, hawa wanne na hawa wawili ndio masheha ambao wapo ndani ya jimbo letu hili la Chumbuni. Kwa hivyo kila sheha yupo hapa kushuhudia, kwa sababu na katika kuwapata hawa yatima, muhimili wetu mkubwa huwa ni masheha, kwa sababu wao ndio ambao wanakaa nao wao watu mtaani na kuwajua huyu kweli yatima na huyu kuwa sio yatima. Kwa hivyo kazi kubwa inafanywa na masheha, lakini kwa kushirikiana na ofisi yangu. Kwa hivyo wakifanya, wanakaa na ofisi yangu and then wanadadavua, tunaita kwa Kiswahili cha siku hizi, wanachakata Kiswahili kingine, maana siku hizi kuna kila aina ya Kiswahili, lakini yote kwa yote wanawatafuta, alafu wanachambua kwa Kiswahili kwa pamoja, ili kuweza kuwapata wale yatima wa kweli, ili waweze kupata sadaka kama hii ya leo.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi wa jimbo hilo, Shehe wa Shehia Banko Juma Makame Kombo amesema mayatima hao hufurahia kuona kuwa mbunge wao anawajali.
Mheshimiwa Mbunge, kama kawaida yako tunaelewa mambo yako unaokuwa ukiyafanya hasa kuhusu watoto yatima. Huu sasa ni mwaka wa 8 unaifanya kazi hii. Sote ni mashahidi na tunashuhudia leo hadi kiyama. Mheshimiwa Mbunge, kwa kweli yatima kama unavyowaona inaonekana wamo katika hali ya faraja, wanakuangalia kwa makini sana. Sijui leo hii unataka kukifanya nini Mheshimiwa Mbunge?
Zaidi ya miaka 8 sasa, mbunge huyo anaendelea na mpango wake wa kuwawezesha mayatima katika kipindi cha sikukuu kupitia kwa taasisi yake ya Pondeza Foundation. Kutoka Chumbuni, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, Ahmed Abdullah, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.